Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatend kwa mitandaoni. Tupo na Carry Mastory pamoja na Wema Isaac Sepetu. Wema Isaac Sepetu bana ameonekana akiwa anacheza wimbo au anasikiliza wimbo wa Harmonize ambao umefungiwa kwa bahati mbaya, hatujui sababu ni nini, lakini wanadai kwamba sijui kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana si kakopi vitu kama vile, lakini Harmonize mwenyewe hajatoa ufafanuzi chanzo ni kisa ni nini cha kufungiwa ngoma yake na kuondolewa YouTube. Umeona, kwa hiyo hatujajua, lakini Wema Sepetu licha ya kuwa ngoma ishafungiwa ila mtani ishafika na watu wanaendelea kuenjoy, wanavaibika nayo vitu kama vile. Sasa Wema Sepetu ameonekana akiwa anacheza hiyo ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Sandakalawe. Carry Mastory akawa amependa sana kumwona Wema Sepetu ana enjoy na ngoma ya Harmonize na kupiga dongo kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond katoa ngoma inaitwa Kamata, lakini Wema Sepetu yuko busy kabisa na kucheza Sandakalawe. Kwa hiyo kumaanisha kwamba hivi Harmonize ni mkubwa kuliko au anatoa nyimbo nzuri kuliko Diamond Platnumz. Sasa amekuja kuandika kwamba ameposti hiyo video akiwa anacheza na kusema kwamba Tanzanian sweetheart, Tanzanian sweetheart, Wema Sepetu hana muda na kamata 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 nini? Anasema anatamani kutoka out. Wimbo ukiwa mkali utaona tu watu wanaojirekodi, lakini ukiwa ni mbovu hutaona mastaa wakijirekodi. Umeona, kwa ilikuwa ni ujumbe wa Carry Mastory kwenda kwa anapiga dongo kwenda kwa watu wa WCB kwamba Tanzanian sweetheart, Wema Sepetu hana muda na kamata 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 nini? Anasema anatamani kutoka out. Wimbo ukiwa ni mkali utaona tu hata wanaojirekodi ni wakali, ni masuperstar. Sasa huyu hapa kwenye comment hapa kwanza anasema kwamba huna lolote, huishi kumzungumzia Simba, yani kweli lazima utamzungumzia tu direct au indirect. Ha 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 ha, pole sana dada, ungekuwa mzuri angesha kukula zamani sana, maana asivyo wewe ni dume jike, kwa hiyo hana shida na wewe. Huyu anasema kwamba ila wewe dada ushaathirika kisaikolojia, sio bure, mimi nakushangaa sana. Huyu anasema kwamba amekosa dili la waganga, ameamua kwanza kujipostisha nyimbo za kina Harmonize. Huyu anasema kwamba huu ndio ukweli, ngoma imebamba, ni hatari sana. Huyu anasema kwamba huyo hana lolote kwa sasa hivi, Wema Sepetu kishaishiwa. Anasema kwamba noma sana, tunaipenda sana ngoma. Anasema kwamba huyu si ex wa Diamond jamani. Anasema kwamba imebamba, ni hatari. Anasema kwamba kashafaulu, anasema kwamba kashafulia huyu mdada. Asivyo habari ya mjini ni akina Irene Uwoya na Wema hatumjui ni nani kwanza. Watu wana mambo. Timu Wasafi wanakuambia Wema Sepetu hawamjui sasa hivi wakati ni shemeji yao. Wanasema kwamba wewe ni umbwa tu Carry Mastory, usisumbue sisi. Wanasema kwamba mbona mmefungiwa sasa kama ngoma ni kali? Kwa sababu umeiba, mnajifanya hamjui. Wanasema kwamba mbona, anasema kwamba ataniua, mwache tu jamani huyu mdada. Anasema kwamba Wema hiyo ni dedication ya mtu nadhani. Wanasema kwamba brandi imekufa sasa hivi, hana issue yoyote. Akaambia huyu hapa sema kwamba alipe deni kwanza la milioni 2.5 Kenya. Ha? Nawaza atatoa wapi jamani, mpaka namhurumia. Anasema kwamba imeishiwa hiyo. Anasema kwamba nina hamu ya kutoka na wewe. Anasema kwamba hana jipya sasa hivi, huo amebakia. Watu na mambo. Anasema kwamba anasema huu ndo uzalendo sasa. Anasema kwamba basi eti kuna wengine wanamkasirikia alivyoposti hivyo. Anasema kwamba Harmonize njoo uone huku, mwanadada Wema Sepetu anacheza ngoma yako. Anasema kwamba kafulia hadi aibu naona mimi jamani. Anasema kwamba Esma mwenyewe anaamini akiwa katulia anajirekodi kimya kimya hii ngoma. Hii ngoma ni moto. Anasema kwamba mfupa na ngozi kajichokea hawezi goma. Watu na mambo. Huyu anasema kwamba hebu ni follow basi na mimi jamani. Anasema kwamba tunasugua gaga. Anasema kwamba huyo Suni atashikwa alipe pesa ya watu aliodhulumu nchini Kenya. Huyu anasema kwamba hata Kamata haina habari naye, Kamata inataka watu wenye nyama kama Kajala. Watu wana maneno jamani. Kwamba Wema Sepetu hana habari na mambo ya Kamata, lakini wanakuambia mashabiki hata Kamata haina habari naye kwa sababu Kamata inataka watu wenye nyama kama kina Kajala. Okay. Wanasema kwamba mwambie ameanikwa kwa Edgar kwamba alitapeli wa Kenya alipe pesa yao. Wanasema kwamba Haitushtui Zari the Boss Lady akifurahi ndo furaha yetu, hatuna muda na kaswara hako kadogo kadogo. Wanasema kwamba sasa hata kama Kamata ni inahitaji trako, yeye hana, atacheza nini? Anasema kwamba sandakalao ipi unazungumzia hiyo mliokamatiwa ya wizi? Anasema kwamba kwa metaji, anasema kwamba kwani huo uswiti hati wenyewe unasemaje, bado upo au uliondoka akabaki yeye mwenyewe peke yake? Akasema huyu anasema kwamba mganga huyu jamani, siku hizi hana issue. Huyu anasema kwamba hakuna supu. Anasema kwamba utumbo wake umebahatika kuonekana maeneo ya Msamvu huko Morogoro, imekuwa kivutio cha watalii. Watu wana mambo. Wema Sepetu inabidi haya mambo yaweke sawa. Kama ni kuongea basi naye ajielezee kwamba ni aliwalipa au ilikuwaje, makubaliano yalikuwaje, maana si hivi watu walitumia kama fimbo kwa wanamsema sana. Kwa hiyo inabidi aliepuke hili swala, wasije kumwaibisha bure. Huyu anasema kwamba leo nina hamu ya kutoka na wewe. Anasema kwamba atafanya makusudi huyu dada. Huyu anasema kwamba anasema kwamba mwenzake tayari kapata mtoto, asitaki kutafuta kiki za bure. Anasema kwamba ndo limeulizwa sasa hivi mwizi mkubwa utapeli. Anasema kwamba nyimbo ya kukopi yenyewe washaitoa YouTube, pumbavu zenu nyie. Anasema kwamba unawapa support underground safi sana Wema Sepetu. Anasema kwamba Kamata anachezesha kalio sasa, yeye hana, sasa atachezesha nini? Sio kwamba du limezuiliwa sasa jamani. Anasema Kalima Story wemu za acha upuuzi Diamond ya hatari sana. Watu wanaandika matusi sana hapa, ni hatari. Wanasema kwamba leo nina hamu ya kutoka na wewe. Wanasema kwamba kila siku nikisikia hii nyimbo nakumbuka BT, yani maumivu yanakuja upya. Wanasema hana maajabu yote, Wema Sepetu ameshaishiwa. Hizo ni comment za watu kwenda kwenye kwa Kalima Story baada ya kusema kwamba Wema Sepetu yuko busy na kucheza ngoma ya Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Sandakalawe, na sio tena kusikiza mambo ya Kamata, kwa sababu Kamata anakamata nini? Watu wanamwambia Wema Sepetu anaweza kucheza Kamata kwa sababu hana uowo la kuweza kumsupport kucheza hiyo Kamata, kwa sababu Kamata inahitaji mtu ambaye ana nyama kidogo, amejazia jazia hivi. Sasa kama ukiwa una nyama, maana yake Kamata utaisikiliza kwenye magazeti. Uona muoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nao kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.